Zimekaa, ndivyo ambavyo na mafanikio yako yamekaa, ndivyo ambavyo na maamuzi yako na yenyewe yameketi, yamekaa, kwa sababu hujatumia. Lakini utakapoanza kuchukua hatua, ukajitambua, ukajielewa, ukachukua hatua, ukaanza kwenda kwenye kile ambacho Roho wa Mungu amesema na wewe, utaanza kuona baraka, utaona milango imefunguka, utaanza kuona upenyo, utaanza kuona mafanikio, utaanza kuona kuinuliwa, utaanza kuona baraka, utaanza kuona mafanikio, utaanza kuona utajiri. Ukija ukisoma kuhusu habari ya Gideon, utakuta Gideon baada ya kuchukua hatua, baraka zake zilianza kuonekana, mafanikio yake yalianza kuonekana, ushindi wake ulianza kuonekana. Kwa hiyo usikae tu ukafikiria baraka zitakuja, chukua hatua, utaanza kumuona Mungu. Usikae, chukua hatua. Hatua ya kwanza kumsikiliza kile Roho wa Mungu anachokuambia, kile Mungu anachokuambia, hicho hicho nenda nacho, utaanza kuona baraka. Usikae, chukua hatua, mtu wa Mungu. Kijana, ajira haziji hivi hivi, ajira zinakuja kwa mtu ambaye anachukua hatua. Binti ambaye unanisikiliza, ajira haziji hivi hivi, zinakuja kwa mtu ambaye anachukua. Nenda tafuta kitu cha kufanya, utaona baraka. Usikae tu, chukua hatua. Baraka haziji. Mtumishi wa Mungu, baraka zilianza kumtembelea Gideon pale ambapo alianza kuchukua hatua. Nataka tukukwambia majira na wakati tunamsoma Gideon. Gideon alishapita, alishaenda. Tunasoma kama hadithi, lakini nataka tu kusema kwa leo, kwenye kizazi cha leo, ajira haziji kama utachukua hatua. Mafanikio hayaji kama utachukua hatua. Baraka za Mungu haziji kama utachukua hatua. Baraka za Mungu zitakuja pale utakapoanza kuenenda, kutafuta baraka zako, kutafuta riziki yako, kutafuta mafanikio yako. Utaanza kuona yanakuja, yanakupata. Kwa sababu gani? Umechukua hatua. Mama ambaye umekata tamaa, unaona sijui ufanye nini uweze kufanikiwa, hebu sikiliza kile ambacho Mungu anakuelekeza fanya. Maanake hiki ambacho alielekezwa Gideoni ndicho alichokifanya. Akaanza kuona baraka, akaanza kuona mafanikio, akaanza kuona ushindi. Kwa hiyo nataka tu kuambia mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, amua, na maamuzi ni ya kwako. Mungu anaweza akaweka tu wazo ndani yako kama alivyoweka kwa Gideon, akamwambia nenda. Gideon alikuwa na uwezo wa kukaa, kae asiende. Alikuwa na uwezo pia hata asimsikilize Roho wa Mungu kila anachomwambia, asimsikilize malaika ambaye alimtokea, akakaa tu asichukue hatua. Lakini baada ya malaika kumtokea, akajaribu kutoa reason zake, lakini akamsikiliza malaika, akatoka. Aliona baraka, aliona mafanikio, aliona ushindi, aliona kuinuliwa. Maisha yake yalibadilika, nyumba ya babake ilibadilika, ndugu zake walibadilika. Nataka tu kusema umeitwa kubadilisha jamii. Mama yako mtazamo wako ubadilishe kupitia baraka zako. Familia ya babako na mamako ibadilike kupitia baraka zako. Majirani zako wabadilike kupitia baraka zako. Hata kwenye nyumba ya Mungu kuna vitu ambavyo vinakusubiri wewe uweze kuleta mabadiliko. Lakini mabadiliko hayatatokea kama utachukua hatua ya kuenenda, ukasikiliza Roho wa Mungu, ukamsikiliza malaika, ukamsikiliza Mungu. Kila anachokuambia, tii hilo agizo, hicho ambacho Mungu anakuambia kitendee kazi. Kimebeba baraka zako, kimebeba mafanikio yako, kimebeba ushindi wako, kimebeba kuinuka kwako. Nisikilize mtu wa Mungu, na utaona baraka, utaona mafanikio, utaona ushindi, utaona kuinuka. Pokea ujumbe ambao ninakuambia, maana utakuwa faida kwako. Usikae, enenda, sikiliza kile kitu ambacho Mungu anasema.
Chukua hatua, utaona ajira. Pale ambapo wengine wanasema hapa hakuna ajira, wewe utaona ajira. Wanaona kwamba hakuna mafanikio, utaona mafanikio. Hakuna baraka, utaona baraka, kwa sababu ni kitu ambacho umeagizwa kupitia Bwana, kupitia Mungu. Mungu amesema na wewe amekusemesha. Chukua hatua na utamuona Mungu. Ninakwenda kuomba na nakwenda kukuombea ili Mungu aweze kufanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ujumbe ambao nimefikisha kwa jamii. Ninaomba neema yako kwa huyu ambaye amesikia. Neema yako itembee kwenye maisha yake. Neema yako itembee kwenye familia yake. Neema yako itembee kwenye mji wake. Neema yako itembee ndani yako. Kama nilivyofikisha ujumbe ilivyokuwa kwa Gideon. Gideon alichukua hatua baada ya kuambiwa na malaika, toka, nenda, we ni shujaa, nenda kapigane. Akukaa, alitafuta silaha akaenda kupigana na akaleta ushindi. Wako ambao ni mashujaa kwenye familia zao, kwenye nyumba zao hawajazielewa. Familia zao zisipite kwenye mateso, zisipite kwenye njaa, zisipite kwenye ziki, zisipite kwenye magonjwa, zisipite kwenye madhaifu, zitembee na ushindi. Baba, wako wakina Gideon, kainue vijana ambao ni wakina Gideon wa leo. Kainue vijana wa kike ambao Bwana ni mashujaa siku ya leo, watasimama kwa ajili ya taifa, watasimama kwa ajili ya ndugu zao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya maisha yao. Baba, wakaona ushindi, waonyeshe njia ya kutokea. Njia ya Gideon ilikuwa ni shujaa, akatoka akaenda kupigana. Yamkini ushujaa wa huyu binti, Baba, ni biashara. Baba, atakapotoka aone mafanikio. Yamkini ushujaa wa kijana huyu ni ukulima. Baba mtakatifu, atakapotoka akilima, acha aone baraka zako. Yamkini ushujaa wa mama huyu ni kufuga, atakapofuga acha aone ushindi katika jina la Yesu, aone baraka. Yamkini ushujaa wa huyu mama ni uombaji, atakapoomba wengi watafunguliwa na ataziona baraka kwenye mikono yake, kwenye nyumba yake. Mwinue Bwana, aenende, asikae, atoke ili aweze kuziona baraka, aweze kuona mafanikio, aweze kuona ushindi. Yamkini ushujaa wa huyu baba ni kusimama kwa ajili ya familia yake ili aweze kujenga watoto wake waweze kusimama katika njia iliyo bora. Baba, ninaomba ukadhihirishe uwezo wako, Mungu wa mbinguni. Tena yamkini ushujaa wa huyu baba ni uongozi juu ya nchi, hajajielewa kwamba anaweza kashauri jamii, jamii ikafunguliwa, ikatoka kwenye mateso, ikatoka kwenye taabu. Baba, ninaomba dhihirisha watu wasikae, watoke, waende waone baraka zao, waende waone mafanikio yao. Asante kwa ajili ya kijana huyu anayenisikiliza ndani ya taifa hili la Kenya, ndani ya taifa hili la Burundi, ndani ya taifa hili la Ethiopia, ndani ya taifa hili la Zaire. Baba, muinue aenende, naone baraka, naone mafanikio, naone ushindi, atoke katika jina la Yesu Kristo. Kama Gideon alivyotoka, alivyopandiwa wazo na malaika, aliona ushindi kwenye maisha yake, maisha yake yakabadilika. Acha kijana huyu akabadilishwe, acha mama huyu akabadilishwe, mtazamo wake ukabadilike, maamuzi yake yakabadilike. Baba, akaone ushindi na kuona baraka. Ninakupa sifa na heshima na utukufu. Asante kwa sababu umesema na binti huyu, umesema na mama huyu, umesema na baba huyu, umesema na familia huyu, umesema na watu hawa. Baba, asante kwa sababu unakwenda kuwabariki, nami nimewabariki katika jina la Yesu. Yuko anayepita na magonjwa, Baba, naomba ukamfungue, naomba ukamponye katika jina la Yesu. Wasiokuwa na mtaji wape katika jina la Yesu Kristo. Ambao hawajafunguliwa na wafungua kwa jina la Yesu, waenende katika jina la Yesu Kristo, na wakaone baraka na wakaone mafanikio katika jina la Yesu. Huyo ambaye hajakombolewa na kukomboa kwa jina la Yesu, funguka na kutoa kwenye hilo shimo na kutoa kwenye hayo mateso. Unateswa na roho ya bangi, unateswa na roho ya kuvuta sigara, unateswa na uasherati, na kufungua na kata hizo kamba na hiyo mnyororo na kutoa. Funguka, enenda umuone Mungu, uishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu. Funguka, okoka kwa jina la Yesu Kristo, umrudie Mungu. Wewe ambaye hujamrudia Mungu, umrudie Mungu kwa jina la Yesu. Uache mabaya, uache dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Funguka katika jina la Yesu. Baba, natangaza baraka zako ziwaendee vijana hawa, Ziwaendee wa baba hawa, ziendee familia hii, ziendee mji huu, liendee taifa hili, wakaone ushindi, wakaone baraka, mbingu zikafunguke kwa ajili yao, mafanikio yakafunguke kwa ajili yao, njia za baraka zikafunguke kwa ajili yao, milango ya baraka ikafunguke kwa ajili yao, taabu zisiwe juu yao, mateso yasiwe juu yao, magonjwa yasiwe juu yao. Naondoa taabu juu yao kwa jina la Yesu. Ninaondoa adha juu yao kwa jina la Yesu. Ninaondoa mateso juu yao kwa jina la Yesu. Ninaondoa umaskini juu yao kwa jina la Yesu. Acha ukawabariki na kuwatajirisha. Baba, nakupa sifa na heshima. Asante kwa sababu umesikia na unakwenda kutenda, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Mwone Mungu katika maisha yako na utakuwa kama jinsi ulivyo. Ona baraka za Mungu na utakuwa kama jinsi ulivyo. Ona mafanikio kwenye maisha yako. Acha kukata tamaa, acha kuchoka, acha kuzimia, acha kukaa. Chukua hatua na utamwona Bwana akiwa pamoja nawe. Asante. Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia.